Stats, Sport Next Level.
Mkuu wa kitengo cha habari ndani ya Young Africans si mwingine ni Ali Shaban Kamwe akizungumza kwamba wapinzani wao wanamzengezengea Maxi Mpia Nzengeli. Na hapa nipo na mzee wa data kuzungumza mawili matatu. Kwa nini Maxi? Kwa nini azungumzwe yeye na sio mtu mwingine? Wapinzani hao ni nani? Sisi hatujui. Niko na mzee wa data hapa. Habari za wakati mwingine?
Mimi ni mzima, hofu kwako.
Mimi niko salama kabisa.
Nami pia.
Sawa. Tuanzie kwa upande wa wananchi Young Africans. Kama nilivyotangulia kusema kwamba alisikika mkuu wa kitengo cha habari ndani ya Young Africans Ali Shaban Kamwe akizungumza kwamba mchezaji wao Maxi Mpia Nzengeli anazengewa zengewa na wapinzani wao, japokuwa hatujui sasa, pengine ni Azam, pengine ni Mtibwa Sugar au timu zingine, pengine ni Simba na wengineo, kwamba anatumia meseji fulani za ushawishi. Sasa mimi kuna jambo najiuliza hapa, pengine inaweza kuwa faida kwa mtazamaji na mimi pia. Ni kwa nini iwe Maxi Mpia Nzengeli na wakati kuna kwa nini wakati huu? Na pengine Max pia ana kitu gani pengine labda ambacho anaweza akaenda kwa ofa huko kwa wapinzani wengine, kama inaweza ikawa hivyo.
Kwa ujumla naweza kusema sijui.
Haujui.
Sijui. Lakini kwa kuangalia uwanjani, the way namna mchezaji alivyo, unaweza ukahisi kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji bora sana walionao Yanga hivi sasa. Na mara zote anapocheza, hasa hivi karibuni, ameonyesha kiwango bora. Uwezi ukagusia mechi alizocheza Yanga hivi karibuni, mechi dhidi ya Namungo na nyinginezo kadhaa za hivi karibuni, ukaacha kumtaja Maxi Mpia Nzengeli kwa kile alichokionyesha. Inafahamika Maxi Mpia Nzengeli mchezaji bora, unasema MVP wa ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo msimu wa 2020 na 21. Tangu atue nchini kwa ujumla wake, yeye ni miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi cha Yanga. Anapokuwa fit, makocha mpita tofauti tofauti huwa hakosi nafasi ya kucheza, ikiwamo kwa Hamdi Miloud. Kwenye mfumo wa Yanga, baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, yeye Max huwa katika wale viungo watatu wa ushambuliaji. Atokea upande upi ni juu ya kocha atakavyoamua. Kwenye makaratasi anaweza kuonekana anatokea kulia kama winga wa kulia, lakini kwenye kucheza unaweza kumkuta kushoto, unaweza kumkuta toka kati. Max ni kifurushi cha kiungo wa ushambuliaji, wakati mwingine kiungo wa ulinzi, ingawa anaonekana yeye ni mshambuliaji. Utamkuta katikati pale maeneo ambayo kwa kawaida huwa unamkuta Mudathir Yahya Abbas, unamkuta Duke Abuya, unamkuta Khalid Aucho Doctor. Max huachi kumkuta maeneo hayo. Lakini Max wakati mwingine ni beki. Wala ishangazi ukimkuta yuko kwenye eneo la beki mbili, beki tatu. Wakati mwingine Max ni striker, unamkuta kwenye eneo ambalo kwa kawaida average position, nafasi ya wastani anayosimama mshambuliaji kinara, maeneo ambayo unatarajia awepo Prince Mpumelelo Dube, maeneo unatarajia awepo Kennedy Musonda, Clement Mzize Walid, na Max utamkuta. Na ukitaka kujua hilo, wewe tafuta tu namba 7 uwanjani iko wapi. Kama kungekuwa kuna chora alama kila mchezaji anapokanyaga uwanjani, mara nyingi Max utakuta kama ni alama zinaonyeshwa amechafua chafua maeneo mengi sana ya nusu ya pili ya uwanja, kwa maana wanaposhambulia na kwenye eneo lao pia karibu na kati ya mstari wa uwanja kote Max yuko vizuri. Lakini uchezaji huu ambayo inafanya kuna kitu tunaita work rate, kwa ufupi tu namna ya kujituma uwanjani kutekeleza mipango kazi ya timu. Kocha yoyote atampenda Max akiwa fiti, anajituma sana. Lakini la pili, nidhamu, na nidhamu yake huanza kuonekana hata kwenye muonekano wake. Ni nadra sana kumkuta Maxi Mpia Nzengeli jezi yake ikiwa nje ya bukta, yani anachomekea muda wote, sio? Akifunga goli hana mbwembwe za kebehi na kejeli kwa wapinzani. Sana sana ishara zake nyingi za upole na utii tu kwenye mamlaka ya dunia hii. Mamlaka ya dunia hii haipo Tanzania, haipo Kenya, haipo Marekani, ipo tusiko kujua kwa mwenyewe aliyetuumba. Mara nyingi huwa anaonyesha ni mchezaji wa namna hii, na wenyewe wana Yanga Kamwe ulotoka kumtaja akiwemo wanamsifu, maana wao ndo wanaomjua zaidi. Sio sisi tunamuona kwenye runinga ama uwanjani ukamwelezea mtu tabia kwa kumuona uwanjani. Waliokuwa karibu naye zaidi ndo wanamfahamu vizuri tabia yake. Sasa waliokuwa karibu kina Kamwe na wachezaji wengine, Max ni mchezaji mwenye nidhamu ya hali ya juu mno, ni mtii katika kutekeleza kile ambacho kama taasisi wanahitaji kitekelezwe. Sasa kocha wa timu yoyote, mchezaji wa sifa hii atamhitaji, kwa sababu mpira is all about discipline. Mpira nidhamu ni jambo la msingi sana, lakini kubwa zaidi, unaweza ukawa una nidhamu, unaweza ukawa unajituma sana, halafu una impact. Yani ukawa bwana kazi bure, unakimbia sana, mna kitu. Max kwenye kazi hapa yuko vizuri mno. Msimu huu mpaka sasa Yanga wako kileleni mwa msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Wana pointi 73 baada ya kucheza mechi 27 alizopaswa kuwa na pointi 81. Kweli si kweli?
Naam. Kweli kabisa.
Maana yake huu ni ufanisi wa 90% ambayo inawafanya wawe ndio timu yenye ufanisi wa hali ya juu kuliko zote. Sio tu Tanzania, lakini katika ligi zote barani Afrika, ligi zote timu zinazoongoza ufanisi wake yenye ufanisi wa hali ya juu ni Yanga ambayo ni 90%. Waliofanikisha hayo, huwezi ukaacha kumtaja Maxi Mpia Nzengeli kwa sababu yeye amecheza mechi 23 kati ya 27, amekosa mechi 4. Dakika alizocheza 1500. Akiwa uwanjani Max, ukiangalia impact, athari kwa wapinzani, athari chanya kwa Yanga, hasi kwa wapinzani, tayari ameshafunga mabao 5 Maxi. Maxi huyu huyu namba 7 mgongoni tayari ameshatoa assist pasi za mabao 9. Kumbuka msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara, top assist provider, mchezaji aliyetoa assist nyingi kuliko wachezaji wote katika ligi kuu Tanzania bara baada ya mechi 30 alikuwa ni Kipre Junior aliyekuwa katika klabu ya Azam, hivi sasa yupo katika klabu ya MC Alger. Alitoa assist 9, akawa ndiye mchezaji aliyetoa assist nyingi. Maxi mechi 23, ligi haijafika ukingoni, Yanga amecheza mechi 27, katoa assist 9 zikilingana na idadi ya assist za mchezaji aliyetoa assist nyingi msimu uliopita. Hivi sasa kwa kutoa assist 9, maana yake ameungana na Peodoh Pacome Zouzoua aliyetoa pia assist 9 na kumfanya awe namba 2 kwa kutoa assist nyingi kwa ligi kuu msimu huu, kwa sababu anayeongoza kwa assist nyingi ni Feisal Salum Feitoto aliyetoa assist 13, wanaofuatia ni Pacome Zouzoua assist 9 naye Maxi assist 9. Kwa sifa hizi sishangai kuona Maxi Mpia Nzengeli, kama kuna wachezaji wanazengewa zengewa Yanga na wapinzani wao, umewataja baadhi, lakini wako wengi. JKT Tanzania pia ni wapinzani wao, Pamba Jiji pia wapinzani wao, Mamelodi Sundowns kwa sababu Yanga wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ni wapinzani wao.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Kaizer Chiefs ya Nasreddine Nabi kule Afrika Kusini pia ni wapinzani wao, manake nao wamekuwa kitajwa kuhusishwa na Maxi. Lakini taja timu zozote hizi, MC Alger unaona wamekuja kumchukua Kipre Junior, Pyramids unaona wamemchukua Mayele. Kwa hiyo wapinzani wako wengi. Nimekuongezea tu wale katika orodha uliotaja wapinzani, wana kila sababu kama kweli wanahusishwa naye, basi ni kwa sababu hizi nilizozitaja juu juu, lakini la mwisho labda ni umri wake, kwamba ukimpata utamtumia zaidi, kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli hajavuka miaka 25, yuko around miaka 24. Kwa hiyo unaweza ukaona timu ikimpata akawa fit timamu wa kimwili na kiakili, unaweza ukamtumia kwa miaka mingi zaidi.
Mbwaduke Stats, Sport Next Level.